Idara ya polisi aliingia siku yake ya pili hii leo, huku wanariadha kadhaa waking'ang'ania nafasi za kushiriki katika fainali. Kwenye fainali ya mbio za mita 3000, Purity Chepkoech, bingwa wa mbio za Jumuiya ya Madola, aliwaonyesha wenzake kivumbi na kudhihirisha ubabe wake aliposhinda fainali za mbio hizo. Chepkoech alishinda mbio hizo baada ya dakika 9 sekunde 49.2.
Naona ni kama itaweza kuwa ngumu, lakini Mungu ametusaidia mpaka nikafika hapo.
Caroline Chepkong alimaliza wa pili huku Veronica Ngososha akiwa wa tatu. Kwenye fainali ya mbio za mita 5000 kivumbi kinatarajiwa hapo kesho baada ya mshindi wa fedha katika mbio za Jumuiya ya Madola Josphat Bett kushinda nusu fainali za leo. Bett atajitosa uwanjani dhidi ya aliyekuwa akishikilia rekodi ya dunia kwa mbio za masafa marefu Wilson Kipsang na James Kibet.
Sasa nilikuwa natafuta speed hivyo, halafu tukipiga trials nakimbia 10, nitakuwa niko sawa kwa speed na endurance.
I think this is a good chance for me to, especially given an opportunity to represent my country in the World Championships. Something good.
Abraham Kiplangat, bingwa mtetezi wa mbio za mita 800, alifuzu fainali kwa kuandikisha muda wa dakika 1 sekunde 45 kwenye nusu fainali ya kwanza, huku Richard Kiplangat akiibuka mshindi kwenye nusu fainali ya pili. Fainali za mashindano hayo zitaandaliwa hapo kesho. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kumradhi kidogo tu kwa taarifa hiyo ambayo kidogo sauti ilikuwa inaleta utata. Ni taarifa ya Purity Chepkoech ambaye alishinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwenye mashindano ya idara ya polisi ambayo yalikuwa yameandaliwa katika uwanja wa Safaricom bila shaka Kasarani hapa jijini Nairobi.